Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Karima Story baada ya kumuona Paula pia yuko Zanzibar akila bata, ameamua naye kuweka neno bwana.
Mm. Okay.
Tunafahamu jana tuweza kuwapostia video ambayo inaonyesha Paula akiwa na mtoto wa Harmonize Zuu, wakiwa wanacheza na nini, alafu Harmonize akawapost na kusema sisters moment, au sio?
Mm. Mm.
Kwamba mtu na dada yake bwana.
Yep.
Unaona sasa, Karima Story bwana akashikwa na bumbuazi baada ya kumuona Paula kumbe yuko kule naye kila bata bwana.
Mm.
Lakini sisi tukasema ya inawezekana Kajala akasema mimi siwezi kwenda Harmonize bila mtoto wangu.
Kula burudani. Mm.
Yaani
Kama unanipeleka huko, nataka twende na mwanangu kwa wote.
inawezekana hata mama alikaa akamwambia mtoto wangu, bata lote ambalo mimi nitalipata tutapata wote.
Mm. Mm. Kwa tunakula burudani. Kwa binti yangu usiwaze.
Babako yupo Harmonize ana hela, utakula bata.
Mm. Sivyo ana hela. Mm. Sikazunguka show, kapiga tour zile si nini in the club tour. Kakusanya kusanya vipesa vya kutosha.
Tutaenda. Unaona sasa, Karima Story akaja akaandika kwamba kumbe ni bata la familia nzima, akacheka akasema mimi naomba Paula na Zuu wawe wanabaki tu jamani nyumbani, hatutaki lawama baadaye, ni wakubwa tu ndo tunaelewa.
Mm. Kwa lawama zipi sasa yani amehofia?
Kwamba anasema naomba Paula na Kajala, Paula na Zuu wawe wanabaki nyumbani tu jamani, hatutaki lawama baadaye, ni wakubwa tu ndo wataelewa.
Wao wanabaki. Mm. Anachokimaanisha
Labda mjeshi
kwamba ni wakubwa tu, kwa wale watoto wanabaki nyumbani ili nani baba na mama wanakuwa na uhuru wa kufanya wanavyotaka kila kitu. Yeah, of course. Ushauri mzuri sana. Natakiwa mkae
Kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vinashindikana kufanyika kwa sababu kuna watoto.
kwa sababu kuna mtoto. Kuna watoto wake. Sasa sema sasa nipo nikifanya hivi mtoto akiniona ninakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo inabidi
Au Karima Story ilikuwa na maana nyingine, lakini sisi kwa maana ya haraka haraka ni hiyo kwamba watoto wakubwa wakiwa wako pale wanaishi kistaa, labda Harmonize amelala miguuni mwa Kajala, unakuta sometime anakuwa hataki, kwamba anaona aibu kulala kwa sababu Paula yuko pale.
ni hiyo tulioielewa sisi. Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Yuko pale ya, kwa hiyo unakuta sasa inakuwa sio ushikaji.
Labda anaweza akapiga picha, labda anataka kukiss, mtoto yuko pale anatoa jicho kweli kweli,
Mm. Mm. Alafu na mtoto naye anatoa jicho, anaangalia hii, mama tena nini mbona? Kwa hiyo baba anavunga.
baba anavunga, watoto wanabaki nyumbani, corona tu.
Kwa hiyo inabidi sometime wewe wanakaa. Yaani ile kwanza kaa mbali, tunaenda mimi na mamako tu. Mm. Wewe utakuwa kae mbali.
Unaona sasa, baada ya Karima Story kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba kwa walivyo trendi hivi Konde Boy lazima kesho tashangaa Diamond anamkataa Mama Dangote.
Mm, jamani. Eh? Kwamba jinsi kila kona.
Yaani jinsi ambavyo Konde Boy ka trend, utashangaa kesho kumwona Diamond anamkataa Mama Dangote.
Mm. Aise.
Sasa huyu sio mama yangu.
Mm. Ile ya trend.
Ni siri toka mwaka 2014 nimegundua na nikakaa kimya.
Juzi juzi tu nilikuwa nikavunga. Watu
Karima Story akaja akasema kwamba huko aliko wanaumia, hawazungumziwi, kesho wataamka na kiki mpya.
kwamba wametoa, unajua kuna watu wanasema kwamba ametoa Lava Lava ametoa EP yake, alafu imetoka jana alafu imefunikwa na kiki ya Harmonize. Kwa maana yake yani pale hamna kinacho yani sasa yani ngoma yetu yani hata itembea sibi ni Harmonize Harmonize Harmonize. Ah, jamani tunafanyaje sasa? Lakini sema tu matukio yameingiliana. Mm.
Huyu hapo mwingine akasema kwamba nimeona wameitana kwenye kikao cha familia yote, kuna jambo linafanyika huko.
Maandalizi ya albamu ya kesho.
Kwa kwamba Mama Zuu akiona atasema mnamuweka mtoto wake bila kwamba mnamuweka mtoto wake bila nguo na mnajua kabisa anaumwa.
Akiona ambaye katoto kanacheza cheza kitandani nini, wasema mwanangu
Akiona katoto kake kanachezea kitandani, kwa mnamuweka mtoto wangu bila nguo na mnajua kabisa anaumwa.
najua anaumwa, kwa hiyo mnataka sawa augue amoni ya mwanangu, si ndio hivyo eh? Hivyo Harmonize mbona hujali mwanangu kabisa? Mm.
Huyu sasa kwamba sasa Paula si ndo kaenda kucheza cheza na mdogo wake, kuna tatizo gani bwana?
Kwa maana yake hakujua.
Kwamba wanatoa time pia kwa baba na mama kuenjoy.
Mm. Mm.
Kwa Paula anakuwa na mdogo wake kule.
Yeah. Anabaki na mdogo wake. Kwa hiyo ile mdada ule mbona jenda na dadake, kaenda na dadake sasa OG. Kama alikuwa na dadake wa kazi, basi kaenda na dadake ambaye ni Paula.
OG.
Mm.
Huyu mwingine akasema kwamba kweli wa Makonde sio watu.
Yeah.
Baada ya kutoka kwa kwamba baada ya kutoka na Paula mtoto mbichi, yeye anaenda kukimbilia kwa mtu mzima.
saizi ya shangazi yake kweli.
Jamani, mwanafunzi huyo jamani, mbona watu wanapenda vitu, mnapenda selo, wanataka miaka 30 watu.
Hapa kuna mwanafunzi jamani, leo mtakamatwa. Acha. Acha.
Yule ni miaka 30.
Watu wanamtamani tamani sana.
Watu
Tunarusha black nini, unajua mtoto yule, mtoto yule.
mheshimiwa analipia ada kabisa hapo, alafu mnajifanya miaka 30. Asivyo ada itoki kwa mzazi.
Mheshimiwa alisema, rais alisema kwamba yani mimi natoa ada alafu wewe unakuja kuweka mimba, tutaonana wabaya.
Yani yeye pesa anatoa mfukoni kwamba watoto wakasome bure, halafu wewe na kitambitambi chako hapo unajipitisha.
Watoto wakasome bure.
Kuna wataalamu wenyewe wazee kumendea videnti. Ndio maana wengine wanaambia kwamba kama unapenda sketi za shule mshonee mkeo. Wewe unamwambia nenda sokoni na nguo ya shule, akirudi useme hey, ukapende. Kama unapenda sketi za shule uache watoto wale wasome.
Kweli.
Bado wana malengo.
Kweli.
Ndio mawaziri wetu wa baadaye hao wakina Paula.
Kweli. Kweli kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kumbe Paula yupo kwa mbadala wa Hausigela wa Zuu. Mwambie atulize mshono, mtoto yupo salama bwana.
Mama ache kulia.
Kwamba kumbe Paula yupo kwa mbadala wa dada wa Zuu.
Okay.
Kwa inawezekana hata pia Mwanza wapi alipokuwa nenda alikuwa na Paula.
Yeah, kabisa. Lakini alikuwa tu hatuonyeshwi.
Na Paula ndo analala na yule mtoto
Kwa sababu Paula si yupo tu, sio kwamba anasoma, anasubiri mwezi wa 7 ndo aende shule.
shule.
Baada ya matokeo ametoka, amefaulu. Kwa asivi yupo tu nyumbani. Kwa hiyo anatumia muda huu kula bata. Hakuna cha tusheni, utatusheni kule mbele ya safari kule.
Hayo Baraka akija kwenda shuleni, hey, Paula naona babako nini?
Babako Harmonize, yani babangu asivi ni Harmonize. Babangu G ni P-Funk Majani. Ambaye ni Harmonize.
Yule baba mlezi. Sisi ndio nani hata akina Isma walikuwa wanasema kwa hata sivyo Paula akichaguliwa akiambiwa P-Funk Majani na Harmonize unamchagua nani? Paula atasema Harmonize kwa sababu Harmonize ndo anampa furaha mama.
Ndani mamake.
Ndo sasa na Isma anasema mimi sasa hivi namchagua Mzee Abdul nani Shanko Shamte, ndo kwa sababu ndo anampa furaha nani?
Mama.
Mama. Kwa hata Paula maanake kwa sababu Paula kwanza yuko upande wa mamake sana. Ukiangalia kwa babake kule kidogo sana.
Kidogo sana shule.
Kwa maanake yeye yupo karibu na mtu ambaye anampa furaha mamake.
Mamake ambaye ndo Konde Boy.
Kwa mambo ya ada nini kila kitu.
Shida zinaanza kwa
Asivi Harmonize na Kajala apigiwi simu na mwanae.
Asivi kwamba Harmonize ataanza budget itaongezeka, nasomesha.
Yaani ameshapewa na namba kabisa ya Harmonize. Nasomesha.
Nasomesha sasa hivi binti yako anaenda form 5, na sasa hivi unajua ada inatakiwa. Mtoto nataka nimsomee nimpeleke shule moja.
Na inawezekana labda kulikuwa na mpango wa kumpeleka Paula shule fulani. Imeshabadilishwa.
Nikapeleka shule moja ya hatari.
Asivi imeshahamishwa imepelekwa kwenye shule moja kali nyingine.
Shule makini ambayo analipa hata kwa mwaka hata milioni 600. Harmonize ataweza akakimbia nchi. Akawa mkimbiaji, akawa mhamiaji hata nchi jirani.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, tutapita nao tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.